Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wapenzi watazamaji wa TV ya Afrika, mtakuwa pamoja nami katika kipindi cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, waliokuwa hawajabahatika bado kuwa katika ndani ya Uislamu, wanaoshuhudilia kipindi hichi, tutakuwa wenye kuongelea nyumba ya wake, tutakuwa wenye kuongelea wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kwanza kabisa tutapenda kufahamisha na kujulisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama wake zake hakuwa mwenye kuanza maisha ya wake zake katika mji wa Madina pekee, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama alianzia nyumba yake na wakeze katika mji wa Maka baada ya kumuoa Bi Khadija radhiallahu anha. Na katika kipindi hichi tutakuwa wenye kuongelea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuisoma historia ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufanya kipimo kati yetu sisi na namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa ameishi katika nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kwa kuanzia ni kwamba tutamzungumzia Bi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija ambaye ni mke wa kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, naye ambaye aliambiwa kwamba khairu nisa'il alamin, ni mbora wa wanawake wa ulimwengu. Bi Khadija radhiallahu anha tunaambiwa kwamba alikuwa ni ummul mu'minin, alikuwa ni mama wa waumini na alikuwa ni mbora wa wanawake wa ulimwengu katika zama zake. Na jina lake Bi Khadija huyu alikuwa anaitwa Ummul Qasim, na alikuwa anaitwa Ummul Qasim bintu Khuwailid bin Asad al-Qurashia al-Asadia, ni mama watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Bi Khadija ni mwanamke ambaye tunaambiwa kwamba ni wa mwanzo katika kuamini na kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya mtu yoyote. Na haya ni kwamba yanatupa sura na picha kuona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisaidiwa kiasi kikubwa mno na wakeze katika swala zima la kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwamba kuwalingania wale ambao waliokuwa si Waislamu katika wakati wake, waliokuwa si Waislamu katika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kwa kuanza kusilimu Bi Khadija radhiallahu anha kulimfanya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aweze kuweza kumsaidia katika swala zima la dawa na katika swala zima la Uislamu. Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa leo hii katika wake zetu katika Uislamu, kwamba wawe na nafasi ya kuweza kuwasaidia wale ambao wenye kufikisha ujumbe, wakiwa kwamba wameolewa na mashehe au hawakuolewa na mashehe, lakini wanatakiwa wajikute kwamba nao wana nafasi ya kuweza kuwasaidia waume katika kheri na pia vile vile kujipinda katika kheri kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wamemsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyumba ambayo ilikuwa kwamba kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo na amani, kulikuwepo na utulivu, kulikuwepo na subira. Na tunapozungumza amani ni kwamba si kwamba yani hapakuwa na kutofautiana, lakini utofautianaji ambao ni mwepesi, tofauti na vile sisi ambavyo leo tulivyokuwa wanaume katika nyumba zetu, kwamba ni wenye kuwakaripikia wake zetu kwa jambo dogo ambalo alifanyalo basi ni kosa kubwa, na kusahau yale mazuri yote ambayo aliyokuwa ameyatanguliza kabla ya hapo. Au mwanamume kwa kosa dogo basi ni kwa mwanamke limekuwa ni kosa kubwa, na kusahau kheri zote ambazo alizokuwa amezitanguliza mwanamume kabla ya hapo. Na pia vile vile kwamba akiwa katika kheri anafanya kheri fulani ambayo kwa ajili ya Uislamu, basi mwanamke asiyotaka Uislamu na kuupenda Uislamu basi anaona kama ni mtu ambaye mumewe anakwenda kinyume na wakati, au mwanamke anakwenda katika kheri au kujitahidi katika Uislamu, basi mwanamume kuona ya kwamba mwanamke kama hayupo katika ulimwengu wa sasa ambao wenyewe wanasema ulimwengu wa utandawazi. Kwa hivyo hivi sivyo ambavyo ilivyokuwa katika wake wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema ya kwamba Bi Khadija bintu Khuwailid huyu ni Mkuraish al-Asadia, alikuwa ni mama watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa ni wa mwanzo katika kuamini na kukubali, hapakuwepo na mmoja yote kabla yake, ila hali ya kuwa yeye alikuwa tayari watu ameshawatangulia. Na Imamu Dhahabi yeye anasema ya kwamba mama Khadija alikuwa na daraja kubwa na ni katika miongoni mwa wakamilifu wa wanawake, na ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwenye akili, na ni mwanamke ambaye alikuwa na heshima kubwa kabisa katika dini na kujiheshimu, na inasemwa kwamba ni katika ni watu wa peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuwa mwenye kumsifia Bi Khadija hali ya kuwa akiwa katika wakati wake na mpaka baada ya Bi Khadija kuondoka, na kuwa ni mwanamke ambaye alimfadhilisha kuliko wake zake wote ambao waliokuja kuwaoa baada ya Bi Khadija kuwa ni mwenye kufariki. Na katika heshima ambayo alikuwa aliipata Bi Khadija radhiallahu anha ni kwamba hapakuwa mwenye kuolewa mwinginewe kabla yake yeye, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza Bi Khadija kumletea watoto waliokuwa ni wengi, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Bi Khadija kwamba inaambiwa Bi Khadija inaambiwa kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yeye mwenye kuoa isipokuwa mke wa mwanzo aliyekuwa amemuoa ilikuwa ni Bi Khadija. Na hii ni neema ya karne. Haya ni katika maneno ambayo yanasemwa na Imamu Dhahabi. Na tunasema na kuona ya kwamba Bi Khadija huyu alikuwa na fadhila nyingi. Katika miongoni mwa fadhila zake inasemwa ya kwamba imepokelewa na Ali bin Abi Talib, anasema ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa mwenye kusema khairu nisaiha Khadijatun bintu Khuwailid, mbora wa wanawake wake alikuwa ni Khadija bintu Khuwailid. Wa khairu nisaiha Maryam bintu Imrani, na mbora wanawake basi alikuwa ni Maryam bintu Imrani. Na kwamba inasema pia katika hadithi nyingine kwamba wa an Anas anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala hasbuka min nisa'il alamin, inatosha kutambua wake wa ulimwengu Maryam bintu Imran, kwamba Maryam bintu Imran alikuwa na nafasi yake, wa Khadija bintu Khuwailid na Khadija bintu Khuwailid, wa Fatima bintu Muhammad na Fatima bintu Muhammad, wa Asia imraatu Firauni na Asia mke wa Firauni. Na Bi Khadija, tukirudi nyuma kuelezea historia ya Bi Khadija kabla ya kuolewa, tunaona ya kwamba Bi Khadija alikuwa yeye ni katika wake bora au wanawake bora katika mji wa Maka, na alikuwa ni katika viongozi katika mji wa Maka, kiasi kwamba alikuwa mwenye kujichunga ala ziwaji min Khadija, kwamba alikuwa yeye ni mwenye kujichunga katika ndoa kutokana na Khadija. Kila mtu ambao kwamba kulikuwepo na kwamba tukirejea Ni kwamba kulikuwepo katika mji wa Maka wanawake ambao waliokuwa bora na watu ambao waliokuwa bora, lakini katika watu ambao waliokuwa bora ilikuwa kwamba walikuwa watu wanafanya pupa katika kumuoa Bi Khadija, lakini Bi Khadija yeye alikuwa ni mwenye kupinga juu yao na kuwarejesha kwamba hayupo tayari kuolewa na mwanamume yoyote. Na iliendelea hali hiyo mpaka pale ambapo alipokuwa amemtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amuoe, na yakazunguka mawazo mengi katika fikra yake. Mwishoni kabisa akamtuma Nafisa bint Munia. Alimtuma Nafisa bint Munia huyu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amuoe mwanamke huyu At-Tahira Khadija, amuoe huyu Bi Khadija. Na Nafisa kama akiwa ni mjumbe akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, e Muhammad, kipi ambacho kinachokuwa chenye kukuzuia wewe kutokuoa? Akasema kwamba silioni ambalo lililokuwepo mbele yangu, au sioni yule ambaye wa kumuoa mbele yangu. Akasema hapana, bali tambua kwamba inakutosha wewe kwamba kuna mtu anakuhitaji ambaye mwenye uzuri, mwenye mali na mwenye utukufu na mwenye kujizuia. Hivi je, hautamjibu mtu huyu? Akasema basi ni nani huyo? Maneno haya anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafisa akajibu ya kwamba huyu ni Bi Khadija. Basi akasema vipi nitamuoa huyu Bi Khadija hali ya kuwa kwamba yeye alishakuwa na wengi ambao waliokuwa wamemwendea mbele yake kutaka kumuoa, lakini akawa mwenye kukanusha na kuwa mwenye kuwahitaji. Basi akasema kama yupo tayari, mimi sina matatizo, nitakuwa ni mwenye kuoa. Basi ikarejeshwa salamu hizi kutoka kwa Nafisa kuzipeleka kwa Bi Khadija, na Bi Khadija baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali kumuoa Bi Khadija, basi Bi Khadija alichokifanya ni kwamba kumuita ami yake babake mdogo ili kwamba amfungishe ndoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ami yake akaenda katika kumfungisha ndoa, na baada ya kumfungisha ndoa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaanza maisha ya ndoa na akaanza maisha ya wake katika nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija radhiyallahu anha. Na Bi Khadija ni kwamba alikuwa na daraja na nukta tukufu. Katika daraja na nukta ambazo alizokuwa nazo ni kwamba tunaambiwa kwamba katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha qalat, anasema ya kwamba awwalu ma budiya bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min alwahyi arru'ya as-salih fi an-nawmi, kwamba mwanzo kudhihirishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika wahi ulikuwa ni ndoto zilizokuwa mzuri katika usingizi. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithlu falaqi subhi, ikawa kwamba haimjili ndoto isipokuwa anaiona kama nyota ambayo inayochomoza katika wakati wa asubuhi. Na thumma hubiba ilaihi alkhala, kisha akawa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenye kupendezeshwa na kujipwekesha. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye kujiweka upweke upweke. Fakana yakhlu bighari Hira yatahannath fihi, akawa yeye ni mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama anajipwekesha na kujiweka upweke upweke katika Jabal Hira, hali ya kuwa ni mwenye wa huwa taabudu, hali ya kuwa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, allayali dhawata aladad, katika misiku ambayo ya isiokuwa na idadi, misiku mingi, kabla an yarjia ila ahlihi yatazawadu lidhalika, kabla hajarejea kwa mkewe Bi Khadija radhiallahu anha ili kuweza kumpa vitu ambavyo vya kuweza kwenda kumkidhi mahitaji katika kukaa kwake Jabal Hirai, ili kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha thumma raja ila Khadija fayatazawadu limithliha, kisha anarejea huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Khadija ili kupata chakula cha ziada kuweza kwenda katika Jabal Hirai na kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta faja'ahu alhaq, mpaka pale ambapo ilipokuwa imemjilia haki, wa huwa fi ghari Hirai, mpaka wa huwa fi ghari Hirai, pale ambapo alipokuwa katika ghari Hirai. Alipokuwa katika ghari Hirai, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alijiliwa Na malaika. Fajaa almalaku, alimjilia malaika, faqala, akasema iqra, sema. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ana biqari, nisome kitu gani mimi? Qala, akasema huyu malaika, fa akhadhani, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhadhani faghattani hatta balagha minni aljuhda thumma arsalani. Faqala iqra, kisha akamwambia tena malaika, na ni malaika Jibrilu, faqultu ma ana biqari, akasema Mtume nisome kitu gani? Fa akhadhani faghattani thaniya hatta balagha minni aljuhda thumma arsalani. Faqala, kisha akasema tena iqra, akasema nisome nini mimi? Ma ana biqari. Fa akhadhani faghattani athalitha hatta balagha minni aljuhda thumma arsalani. Faqala, akasema mara ya mwisho Jibrilu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyekuwa amekuumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipompata hali hii, hali ya kuwa akiwa katika Jabal Ghar Hira, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimtengeneza hali hii kwamba kuwa mwenye kuwa na uoga kiasi kwamba atoke tu katika Jabal Hirai arejee kwa Bi Khadija radhiallahu anha na muelezee kitu ambacho kilichokuwa kimempata kutoka katika Jabal Hirai. Na aliporejea kwa Bi Khadija radhiallahu anha, Bi Khadija hakuacha kuwa mwenye kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumuondosha uoga ambao aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipomuelezea akampa moyo kuona ya kwamba kitu ambacho kilichomfika kisiwe chenye kumuogopesha na kisiwe chenye kumhofisha, bali hakika yake yeye amekuwa mwenye kupewa kitu ambacho kilichokuwa ni kikubwa. Ndipo Bi Khadija akasema, kalla abshir fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, kwamba tambua kwamba wewe Mwenyezi Mungu hatakudhalilisha milele. Innaka latasilu rahmi, hakika yako wewe utakuwa mwenye kuunganisha udugu, watasduqul haditha, na maneno yako yatakuwa ni yenye kusadikika, watahmilu lkalla, na utakuwa mwenye kubeba vizito, wataksibu lmadum, watukri dhaifa, watuinu ala nawaibi lhaqi. Haya ni maneno ambayo Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa anamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuondoa uoga, na pia vile vile ni mwanzo wa kuweza Bi Khadija kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia ya kulingania au kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mfano haya tunapata sasa hivi kuona kwamba ni namna gani ambavyo wanawake wanavyotakiwa katika nyumba za mashehe kuweza kuwasaidia ili mashehe kuweza kufikisha dawa katika hali ambayo iliyokuwa mzuri ya kupewa moyo kutoka katika ndani ya nyumba mpaka hata huku nje, ikiwa kwamba anapingwa, lakini ndani kuna mtu ambaye wakuweza kumsaidia na kuna mtu ambaye wakuweza kumnusuru. Na baada ya kuona hali hii, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomwelezea Bi Khadija radhiallahu anha, Bi Khadija akachukua hatua nyingine, hatua ambayo kwamba alitoka Bi Khadija kwenda kwa Waraka bin Naufal. Alipoenda kwa Waraka bin Naufal, huyu ni mtoto wa ami wa Bi Khadija, mtoto wa baba mdogo wa Bi Khadija, na ni mtu ambaye alikuwa kwamba mwanzo aliingia katika Ukristo katika ujahili, na alikuwa yeye ni mwenye kuandika. Waraka bin Naufal huyu alikuwa mwenye kuandika miandiko au vitabu vya Kibrani. Akawa yeye mwenye kuandika vitabu vya Kibrani masha Allah an yaktuba, yani alikuwa na mahara katika na uzoefu katika kuandika vitabu vya Kiibrania, na alikuwa ni shekhe mkubwa kabisa. Alipoelezewa na Bi Khadija kwamba hakika ibn ammi, nisikilize mimi, isma min ibn akhika, sikiliza kilichotoka kwa mtoto wa ndugu yako. Akamuelezea Waraka, akamwambia kwamba ya ibn akhi matara, unaona kitu gani? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma raa, akamuelezea kile ambacho Mtume sallama alichokuwa amekiona. Na huyo Waraka bin Naufal akamuelezea Bi Khadija kwamba hakuna lingine isipokuwa huyo ni namus alladhi nazzala Allahu ala Musa, ni namus ambaye alikuwa ameteremshwa juu ya Musa. Na laiti kama mimi ningekutana na Laiti kama mimi ningekuwa mwenye kukutana naye katika wakati ambao kwamba watu wake watakapokuwa wenye kumtoa katika ndani ya mji wake, basi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, ni kwamba Bi Khadija alipokuwa ameenda kwa Waraka bin Nawfal, Waraka bin Nawfal alikuwa ni mtu ambaye ni mnasara katika zama za kijahil, na yeye alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuandika kitabu cha Kiebrani au vitabu vya Kiebrani, na alikuwa anaandika vitabu vya Kiebrania kwa uwezo wake ambao alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Waraka bin Nawfal ni mtu ambaye alikuwa kwamba ni sheikhun kabir ambaye alikuwa tayari ameshakuwa ni kipofu. Khadija akamwambia Waraka, ibn ammi isma min ibn akhika, hebu sikiliza kile ambacho kilichokuwa kimempata mtoto wa ndugu yako. Faqala lahu Waraka, akasema Waraka, yabna akhi ma tara, ni kitu gani ambacho unachokuwa mwenye kukiona, ni kitu gani ambacho ukionacho? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam khabarun ma raa, ile habari ambayo alikuwa ameiona. Faqala Waraka lahu, akasema Waraka ye kumwambia, hadha namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa, huyu ni namusi ambaye alikuwa amemteremsha Mwenyezi Mungu juu ya Nabii Musa. Kwa hiyo msije mkaona ni jambo la ajabu, bali kwamba tayari walishatangulia mitume ambao walikuwa wameshukiwa na huyu namusi ambaye ni kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni Jibrilu alayhi salatu wassalam, ni malaika Jibrilu. Kwa hiyo hapa namus alipokuwa hapa tunasema ya kwamba Waraka bin Nawfal yeye alisema maneno ambayo ya kwamba katika kuja kuyakubali baadaye au kuja kuona kwamba yeye kama Mungu angekuwa mwenye kumpa muda mrefu basi angekuwa mwenye kusilimu. Kwamba Waraka alisema ya laitani fiha jadhan laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumaka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awamukhrijiyahum, kwamba Waraka anasema laiti, natamani ningekuwa mimi mwenye kuwa na umri mrefu, natamani ningelikuwa na umri mrefu ambao laitani akunu hayya, laiti kama ningelikuwa hai wakati ambapo watu wako wangekuwa wenye kukutoa wewe katika ndani ya mji huu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba awa mukhrijiyahum, hivi hao watakuja kunitoa wakati huo? Qala naam, Waraka akasema ndio. Lam yati rajulun qattun, haji mtu yoyote bimithli ma jita bihi, mfano wa yale ambayo uliokuwa umekuja nayo, illa udia, isipokuwa kwamba atakuwa mwenye kurejeshwa na atakuwa mwenye kutolewa. Wa in yudrikuni yawman hayya ansuruka nasran muazzara, nitakapokuwa mimi mwenye kukudiriki wewe katika zama hizo, basi nitakuwa mwenye kukunusuru nusra ambayo ya nguvu. Thumma lam yalbath Waraka an tuwfiya wa fatara, kisha hakuwa mwenye kukaa muda mrefu Waraka bin Nawfal isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu alimfisha. Na baada ya kumfisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa msimamo wa Khadija radhiallahu anha ni msimamo ambao mkubwa kabisa katika ambao wenye kusifiwa kwa wanawake wa mwanzo na wa mwisho katika kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake. Na Bi Khadija radhiallahu anha kuwa katika hali ambayo ya kutoa juhudi zake zote katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Bi Khadija kukaa katika msimamo ambao wa kuona Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna haja ya kuweza kunusuriwa katika dawa yake, ili dawa hii iweze kuwafikia Waislamu na kufikia ulimwengu mpaka leo hii kuona kwamba Uislamu tunao na Uislamu kwamba ulinusuriwa na Kutoka katika nyumba ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Bi Khadija ni wa mwanzo wa kuweza kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuifikisha dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona ya kwamba huyu Bi Khadija alikuwa na nafasi kubwa katika kuweza kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi na wema, kuishi naye kwa wema, aliishi na wema kwa Bi Khadija radhiallahu anha mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amemfisha Bi Khadija. Na kwa kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha wake wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tutakomea hapa na kuendelea katika kipindi kijacho. Tunasema kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.